Hey yo, what's good mtazamaji wa Global TV Online, it's December 30 tukiwa tumebakisha a single day kuweza kuona mwaka 2021, and ni matumaini yangu wewe mtazamaji wa Global TV Online ambaye umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi utakuwa unaendelea vizuri na insha Allah Mwenyezi Mungu akuvushe vyema katika huu mwaka wa 2020 na mwaka wako wa 2021 ukauanze vizuri kabisa. Mimi naitwa Isri Muhammad and karibu sana kwenye Stories za Town. Ebana, leo Disemba 30, story kubwa ambayo imetrend ni kuhusiana na wimbo mpya wa Harmonize all the way kutoka Konde Music Worldwide, ama kwa kifupi unaweza kuiita Konde Gang. Harmonize bwana ameona tusiumalize huu mwaka kimya kimya, akaona aachie ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Wapo, ambayo of course imeachiwa jioni ya leo ya Disemba 30 na imezua gumzo kidogo kwenye mitandao. Kiukweli ukiusikiliza huu wimbo wa Harmonize, afu kama wewe ni mtu mzima utagundua kuna kama vijembe vijembe fulani hivi kwenye huu wimbo, lakini maudhui yake ni kwamba Harmonize anasema kuna watu wengi sana hawapendi wenzao wafanikiwe. Yaani hata kama utafanikiwa basi usifanikiwe kumzidi yeye. So Harmonize amemwomba Mwenyezi Mungu amsaidie yeye katika mapambano yake na of course aweze kumove forward kila siku. Sasa mi nitakusomea mistari michache sana ambayo inapatikana kwenye huu wimbo wa Harmonize, ambayo of course mashabiki wake wenyewe chini ya wimbo huu wamesema Konde, hapana bwana, hapa sisi tumeelewa, hapa umemsema mtu fulani, hapa ni jibu la mtu fulani. Kuna kipande ambacho kinasema kuna watu na viatu wanatamani milele wawe wao, ukijituma watasema unashindana nao, hawatosheki na vikubwa vyao, wanatamani hata kidogo kiwe chao. Huo ndo mstari hii ambao unapatikana kwenye hii ngoma ya Harmonize mpya kabisa ambayo imeachiwa leo Desemba 30 jioni jioni hivi. Kuna kipande kingine Harmonize anasema watakuita mwanga kibonge, tena kwa dharau wa kucheke. Anasema wanachotaka uongee, waseme shukrani ya punda ni mateke. Sasa mashabiki wa Harmonize hapa wamesema ni kama vile amemjibu bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond yeye kwenye huu wimbo ambao ameshirikishwa na Lavalava unaitwa Bado Sana, kuna kipande amesema mjomba Nchumali kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti, ila cha ajabu kazidi ubonge, ila kwenye muziki bado sana. Na Harmonize kwenye hichi kipengele anasema watakuita mwanga kibonge. Diamond alisema cha ajabu kazidi ubonge, ila kwenye muziki bado sana. So ni kama kuna Diamond na Harmonize kuna vijembe wanarushiana hivi. So mstari wa Harmonize unasema watakuita mwanga kibonge, tena kwa dharau wa kucheke, wanachotaka uongee waseme shukrani ya punda ni mateke. So it's like Diamond amemuita mwenzake kibonge na Harmonize amesema kwamba wananiita mwanga kibonge na kwa dharau wananicheka, ila wanachotaka niongee waseme shukrani ya punda mateke, cause sisi wote tunajua kwamba Diamond amemtoa wapi Harmonize. Yani Harmonize akisimama leo kusherehekea mafanikio yake, basi kuna contribution kubwa sana ya Diamond. So ni kama Harmonize vile hichi kipande, kwa mujibu wa mashabiki wake wanasema ni kama vile amemjibu Diamond. Mstari wa mwisho ambao umeleta gumzo kubwa sana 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 na comment nyingi sana kwenye huu wimbo, zimesema Harmonize hapa hapana, hapa sasa sisi tumeelewa unamzungumzia nani. Mstari anasema kama baba na mama ndio nguzo ya dunia, wapende wote, sio wa kike anacheka, wa kiume analia bila msaada wowote. Huo ndo mstari ambao unapatikana kwenye ngoma ya Harmonize inaitwa Wapo. Kama baba na mama ndio nguzo ya dunia, wapende wote, sio wa kike anacheka, wa kiume analia bila msaada wowote. Huu mstari pia mashabiki wa Harmonize wamesema kwamba huu mstari unamlenga moja kwa moja Diamond, cause sisi tunajua roho ya Diamond ni mama yake Sandra, mama Dangote. Yaani ukitaka kumkwaza Diamond basi we mguse mama yake tu. Diamond anampenda sana mama yake na of course ni kitu kizuri, lakini hapa kwenye kipengele cha sio wa kike anacheka, wa kiume analia bila msaada wowote, it's like kama ni kama hii situation ambayo iko kwa Diamond sasa hivi, cause tunajua kwamba maisha ya mama yake na baba yake is totally different. Baba Diamond mara kadhaa amekuwa akisema like Diamond hata kama anamsaidia basi ni kwa kiasi kidogo sana. So ni kama Harmonize karusha kijembe hivi, kama baba na mama ndio nguzo ya dunia, wapende wote, sio wa kike anacheka, wa kiume analia bila msaada wowote. Wewe pia una nafasi ya kwenda kusikiliza ngoma ya Harmonize inaitwa Wapo, alafu drop comment yako chini ya video yetu hapa utuambie wewe umeelewa mstari gani na unahisi Harmonize kwenye huu wimbo amemsema nani haswa. Thank you for your time. Asante sana kwa yeye ambaye unaitazama Global TV Online siku zote, lakini much respect kwa yeye ambaye umesha subscribe na umeungana na watu milioni 2 kwa ajili ya kupata notification za kila ambacho kinaendelea kwenye Global TV Online. Mimi naitwa Isri Mohamed, follow me on Instagram @officialisri, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. We out and we wish you a very happy new year.
Daji Saloon inawakaribisha watu wote kwenye msimu huu wa Christmas na mwaka mpya. Tunatoa huduma za kupamba maharusi, kukodisha na kuuza magauni kwa maharusi, duka la urembo kwa maharusi, mapambo kwa ajili ya ukumbi wa harusi, sherehe, hata misiba. Pia Daji School of Hair Dressing and Decoration inawakaribisha wanafunzi wote wanaotaka kujifunza urembo wa ngozi na nywele, kupamba maharusi na kompyuta. Kwa muhula wa masomo unaoanza hivi karibuni, tunapokea wanafunzi kutoka mikoa yote na huduma ya hostel inapatikana kwa bei nafuu. Tupigie kupitia 0713448899. Daji Saloon inawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Nyote mnakaribishwa.